Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. E Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu na imani, tukikiri kwamba wewe ndiye Mungu wa uzima, Mungu wa afya na Mungu wa uponyaji. Wewe ndiye uliyeumba miili yetu, nafsi zetu na roho zetu. Hakika chochote ndani yetu kisichojulikana kwako. Leo hii Bwana, tunakujia kwa mioyo iliyojaa matumaini, tukikuomba uponyaji kamili, afya njema na amani ya moyoni. Ewe Bwana Yesu Kristo, neno lako linasema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Kwa hiyo leo kwa imani tunashika ahadi hiyo. E Yesu mtakatifu, E Yesu, gusa miili yetu sasa, gusa kila kiungo, kila mfupa, kila mshipa, kila seli ya mwili wetu, popote palipo na maumivu, popote palipo na udhaifu, popote palipo na ugonjwa, popote palipo na kansa, popote palipo na kisukari, popote palipo na shinikizo la damu, popote palipo na matatizo ya moyo, figo, ini, mapafu au ubongo, tunaliita jina la Yesu Kristo hapo sasa, ukafanye mageuzo, ukaponye kwa jina la Yesu Kristo. Tunaamuru ugonjwa uondoke, tunaamuru maumivu yapungue, tunaamuru mwili urudi katika mpangilio wa uumbaji wa Mungu. Ee Roho Mtakatifu, pumua uzima ndani yetu, tiririsha nguvu zako za uponyaji, leta moto wako wa uzima uguse damu yetu, mishipa yetu na mifumo yote ya mwili. Bwana, kwa yeyote anayesumbuliwa na uchovu wa kudumu, kwa anayekosa usingizi, kwa mwenye mawazo mengi, msongo wa mawazo au huzuni ya ndani, tunakuomba uponyaji wa akili na hisia zako, e Yesu. E Mungu wa amani, ondoa hofu ya magonjwa, ondoa hofu ya kifo, ondoa wasiwasi unaokula nguvu za mwili. O Bwana Yesu, badala yake jaza mioyo yetu ya matumaini, jaza mioyo ya imani, jaza mioyo yetu amani inayopita akili zetu. Bwana, tunakabidhi kwako madaktari, wauguzi na wote wanaotuhudumia. Bariki maarifa yao, waongoze mikono yao, fanya dawa na matibabu yafanye kazi kwa ufanisi. Lakini juu ya yote tunatambua kwamba wewe ndiye daktari mkuu. E Baba, kwa yeyote anayeteseka kimya kimya, anayelia usiku kwa maumivu, anayehisi amechoka kupigana, mwambie leo, e Yesu, ninasema ya kwamba usiogope, niko pamoja nawe. Bwana Yesu, tembea ndani ya vyumba vya hospitali, tembea ndani ya nyumba zetu, tembea ndani ya miili yetu sasa. Tunakupokea uponyaji na imani yako, e Yesu, si kwa hisia, si kwa macho tu ya kawaida, bali kwa neno lako lililo hai. Bwana, tunakushukuru hata kabla hatujaona matokeo yoyote, kwa sababu tunajua wewe ni mwaminifu. Asante kwa pumzi ya uhai, asante kwa damu inayotiririka, asante kwa moyo unaopiga piga, asante kwa neema ya siku mpya. E Mungu wetu, tusaidie kuishi maisha ya nidhamu, kula vizuri, kupumzika ipasavyo, kuepuka dhambi na mienendo inayoharibu miili yetu ambayo ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Tunatangaza leo sasa, mimi ni mzima kwa jina la Yesu Kristo. Mwili wangu unapata nguvu mpya. Afya njema ni sehemu ya urithi wangu ndani ya Kristo. Bwana, kama kulikuwa na neno lolote la laana, neno la hofu au tamko hasi juu ya afya yetu, tunavunja kwa jina la Yesu Kristo. Tunachagua kuamini, tunachagua kusubiri wewe ili ufanye uponyaji wako. Tunachagua kusimama imara katika Kristo. E Bwana wa mbinguni, tunakuachia yote mikononi mwako, tukiwa na uhakika kwamba yule alianza kazi njema ndani yetu ataimaliza vyema. Tunakuomba haya yote, mamlaka yote, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina, amina. Na wote tuseme amina.